Hello, habari, naitwa Praygod Mangi kutoka swahilituts. Leo tutorial tutaonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza barcode katika Adobe Photoshop CS6. Barcode mara nyingi tumekuwa tumezikuta katika bidhaa mbalimbali na zenyewe zinakuwa zinahusisha kwamba namba, I mean, bidhaa hii ni halisi au original na ina namba yake. Kwa hiyo bila kupoteza muda naomba tu twende katika tutorial. Nitatengeneza document mpya ambayo naenda kwenye file, new au control N. Size yangu nitaweka width upana nitaweka 1920 na height urefu nitaweka 1080 pixels. Resolution naweza kaweka 300, naweza kaweka 72 au 72 pixels. Mfumo wa pixels sio nchi. RGB color, background iwe white. Then nina save, nasema okay. Baada ya hapo inaweza kawa hivi. Mimi nitafit katika screen, nataka hii enee katika screen nzima, nitabonyeza control 0, control 0 ili ijae kwenye screen, au kama sio control 0 unaweza ukaja hapa ukabonyeza kifaa cha kuzoom na ukabonyeza ukaja hapa juu ukasema fit screen, ikawa ni kitu kile kile. Kwa unachotaka kufanya, unatakiwa utengeneze new layer. Baada ya kutengeneza new layer, unakuja hapa chini unatengeneza new layer, hapa chini new layer, tayari nishatengeneza layer. Nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye marquee selection tool, nita right click, nitachagua rectangular marquee tool, then nitachora hapa. Wow. Oh. Nikishachagua hivyo, nikishaichora hivyo, nitakuja kwenye edit, fill, nitabonyeza au unaweza kubonyeza shift F5, inaweza kukuleta pia hapa. Unaweza kuona nikibonyeza shift F5, shift F5 itanileta hapo. Kwa hiyo kama unaona command zinakusumbua, unaweza ukaja kwenye 8, ukaja kwenye fill, kitu ni kile kile. Nita use black color kwamba nijaze rangi nyeusi, iwe mode normal and preserve transparency hapana, vitu vingine na viacha vilivyo, then nitasema okay. Baada ya hapo nita deselect. Kudeselect tunakuja kwenye select, deselect au control D. Kwa nikideselect nime deselect layer yangu tayari. Kwa hiyo kitakachofanya hapo nitakuja kwenye filter, nita add some noise katika hii layer. Nitakuja kwenye filter, nitakuja kwenye filter, add noise, nitakuja hapo then nitasema ni Gaussian. Kama nani ni nyingi unapunguza tunakuwa katika percent chache, na nitasema okay. Baada ya hapo nitakuja kwenye rectangular marquee tool, nitaitoa rectangular marquee tool na nitachagua single row marquee tool, then nitaiselect. Nitakuja pembeni hapa, nitabonyeza hapa ili kuselect kuweka ka line kamoja. Baada ya hapo nitakiwa hii selection nifanye iwe kubwa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kwenye edit, free transform au control T, au unaweza kuja transform ukasema transform again control shift T, au ukaja kwenye free transform control T. Then itakuletea kasa yako itabadilika, itakuwa hivi. Kwa hiyo utakuja hapa utai drag mpaka juu, hapo chini tena utavuta mpaka chini. Then baada ya hapo bonyeza enter. Ukishabonyeza enter, bonyeza control D au deselect, au unaweza kuja kwenye select, deselect. Kama umedeselect tayari, tayari barcode tutakuwa tumetengeneza. Sasa barcode huwa mara nyingi zinakuwa hivi, kuna kwa hapa kuna nafasi fulani, kuna na namba kwa chini. Kwa hiyo tutakuja kwenye rectangular marquee tool, tutakuja kwa hapa, then tutabonyeza, tutachora rectangular marquee tool mpaka tuseme hapo, tuachie, then tutabonyeza delete. Delete na maana tumedelete kisehemu ambayo tumeselect. Bonyeza control D ku deselect, then njoo kwenye text tool hapa. Then kwenye text tool, kama text zako font zako zilikuwa hazija initialize, itakwambia initialize tool tayari. Kasi ikishabadilika, unakuja hapo unabonyeza, unaweza kuandika namba, andika namba zozote, something, sorry, ziweke hapo, punguze mwanga, namba Niandike haraka haraka. Oh, sorry. Samahani. Niziweke hapa. Nibadilishe rangi ya font, niweke hiyo black obvious. Then nikuze font size ni hapo kidogo ya kama hivyo, nilete hapo, then endelee kuziandika namba zangu. Yo. Unaandika namba zako, kisha zimeenea hapa. Kwa hiyo kishamaliza ziweke zialign vizuri, kama inakuletea mashida punguza. Hivyo. Kwa hiyo unaweza unabonyeza tiki, tayari utakuwa umesha tengeneza barcode yako katika Photoshop. Kwa hiyo unaweza kudhani ni kitu kigumu sana, lakini ni kitu kirahisi. Vinginevyo guys, sina lingine, naomba tuonane katika tutorial nyingine. Usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ambayo ni swahilituts tz. Pia usisahau kulike pages zetu ambazo ziko kwenye Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kama swahilituts tz. Lakini pia unaweza kutembelea blog yetu ambayo ni swahilituts.blogspot.com kwa video nyingi zaidi. Kwa hiyo sina lingine, mimi ni Praygod Mangi kutoka Swahili Tuts, na tukutane katika tutorial nyingine.